Nuhu angetafakari maono ya watu wanavyosema nje, safina isingejengwa. Unajua walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakuja kunya mavi kwenye safina ya Nuhu. Mtu anajenga safina alafu watu wanakuja zaidi ya 100 wanakunya mavi kwenye safina ya Nuhu. Alafu alikuwa anaijenga safina Nuhu Morogoro, mji kasoro bahari. Ndio maana walikuwa wanamuona chizi. Kwa maana hii hakuna maono yanayoeleweka. Maono yanayoeleweka sio maono hayo. Ndio maana mimi sieleweki. Ukiona unaeleweka sio maono. Mungu anamwambia jenga safina, sehemu anayojenga hakuna bahari. Kwa wakati mwingine tunaweza tukaanzisha project ukaonekana chizi, ukaonekana huyu jamaa anataka kupoteza hela. Kumbe project zako haziendani na wao, hawezi kuelewa. Wakawa wanakunya mavi. Nuhu akifika pale, kabla ya kuendelea na ujenzi, inabidi kwanza atoe mavi. Kwa katika maisha lazima pia ufanyeje? Uchafuliwe, ni kawaida. Kubali kuwa na roho ngumu na kuandaa kuwa tajiri mkubwa baadaye. Wewe lazima ujifunze kuwa na roho ngumu. Yapokee basi ya maneno.
Napokea.